Kuwa na ngori na msee akatae kukusaidia. Wale wasee wa nini hawaelewi AI.
Eh, wanajua tu wako na life fit.
Wanajua tu ah, life iko hapa fiti. Na mostly ukienda uone comment section ya hao watu, hakuna mtu anasema ni AI. Wale watu wameshika wanajua tu ni real.
Ni real.
So hata ukienda useme "Aki, wallahi niko na ngori, niko hospitali hapa nataka kukula," unajua sasa huwezi saidika.
Ni talking of AI, tuguze Major Windows. Sijui kama tumeiongelea.
Major Windows.
Wame release kama video mbili tatu za AI, of which kwao ziko sawa, they can monetize with it.
yeah, na AI.
But sasa sisi tunataka naturality ya ile doba. Kama ni ile Diana ilifanywa na AI, tunataka ile tuone yenyewe huyu ni Diana ako Webuye, ile surrounding tu ya Webuye. Hello guys, it's us again, the CF Hot Seat. Tumeona AI imetake over the industry sahi, entertainment, kila mtu sahi anategemea AI. Sasa tunataka tujue roles za AI, disadvantages na advantages za AI kwa entertainment industry. And with me is my guest kama kawaida, jamaa wa kuleta vurugu. Kawaida.
JJ Afrique.
Kama Ndio hiyo sasa.
CF Hot Seat. Where we deliver the truth.
JJ, Kitu ya kwanza nafaa sasa tuanze tuambie role ya AI ni gani? AI kuletwa, role yake ilikuwa gani?
Kwanza mimi sidhani kama yani si AI haikuletwa kwa nini juu ya kuproduce ama kusaidia wasanii ku record songs. Yeah.
Juu siku hizi tunaona bana mtandao imejaa AI, posters za event zinaundwa tena AI, za politics zinaundwa na AI, yaani kila kitu sahii imekuwa tu AI AI.
Mi naweza sema AI ilikuja kusaidia, but nikiona tena vile AI inaendelea inaharibu maneno Tena vibaya sana.
Kabisa.
Kama sahii wasanii wanatoa song na AI na ni kitu yenye haiwezi, si utapigwa copyright kwanza, kitu ya kwanza hiyo ni copyright, unapigwa direct. So sioni hata AI inasaidia nini.
Role yake haikukuwa icheze.
Haikukuwa haikuwa ya music, haikuwa ya music.
Hawa watu wameoverdo. Watu wameoverdo.
Wameoverdo.
Juu sahii unaona tukiona tu poster yoyote bana, unaona msanii mwenye amewekwa kwa poster na msanii anakuja event ni watu tofauti sana. Unapata msanii amekuja aliwekwa kwa poster amevaa black vizuri, lakini akikuja event black imeturn brown.
Amechapa.
Unashangaa huyu msanii ni huyo mwenye alikuwa kwa poster. Sasa hata inafanya hata sitamsikiza. Unapata ngoma yenye msanii anaimba na kulingana na poster hawaendani.
Kuna
Tunataka uongelee hii kitu ya after hiyo AI imekuja, design iliundwa, nataka uongelee advantages, usiongelee hapo kwanza kwa role. Advantages za AI ni gani so far?
Advantages za AI. Kama unataka kujua anything, AI iko hapo itakusaidia. Hizo ndio advantages zenye AI ilikuja. Kama unataka kujua anything kuhusu, yani uko na swali unajiuliza, kama katakata, niona muuliza katakata inaitwaje kwa Kiswahili. Ukiuliza AI sitakwambia.
Kwa kizungu.
So, Kwa kizungu. Ndio hizo ndio roles za nini, za advantages za nini za AI. AI haikuletwa ku produce music.
Juu sahii tumeona bana, kila mtu yeyote anategemea tu AI AI. Sasa tuende deep sasa kwa wasanii wenye wanatumia. Example ya wasanii wenye wamebenefit na hii AI, of which bado wanaharibu. Kuna mtu kama kanaitwanga Kelvin Jackson.
Kwanza hako ndio kameharibiwa kabisa. Unajua content creator bana na hizo AI.
Haziendi.
Ukipatana na ule msee, wewe umepiga AI hapo unakaa vizuri bwana, fanya nini? Uko na pesa, umeshika madoo hivi.
Una glow.
Alafu nikipatana na wewe ananiambia nisaidie 50 bob. Unaona sasa utakuwa umenini? Like unaishi fake life.
Yeah.
Yeah.
Aya, hebu nipatie example pia wewe, mimi nimekupatia Kelvin Jackson.
Kuna video niliona online wa Major Windows. Unajua AI wewe ukifanya, wewe mwenyewe ukifanya, unaona uko sawa.
Sana.
Sana. Unaona uko sawa, lakini sisi wenye tuko huku nje tunaona msee. Tunaona kuna hawa wasanii wa huku chini huku nyumbani huku hawa wanaitwa sijui MKYs. Unapata umechukua dem umemweka hapo hivyo. Umeshika microphone. Inabamba.
Hiyo ndio inabamba sasa.
Hata mtu akiona tu hiyo huyo dem si level yako.
Si dem mwenye wewe song zenye unaenda studio, una produce, unaimba, hata iwezi fika level ya huyo dem. Huyo dem anakaa level ya kina nani huko, akina Diamond, akina Willy Paul na akina Bien. Sasa wewe ukiweka hapo dem kama huyo, na sisi tunaona tu si level yako. Kivayo, umetoa wapi dem kama huyo?
Ati Kivayo. Ah, unajua mi kitu mi najua na AI. Okay, AI ililetwa kurahisisha kazi.
Yeah, of course.
AI unaweza iuliza swali ikusaidie. Hapa nimeshindwa, itakusaidia.
Ikujibu.
Lakini sasa hawa wasee wanaenda mpaka extent kama Kelvin Jackson, account imejaa AI. Inaharibu ile tuseme naturality yao haiko tena.
Hiyo brand.
Mimi sasa siwezi jua Kelvin Jackson ni mwanajeshi, ni muuzaji, juu anaweka mwanajeshi, anaweka kona mademu. Sasa unaona inaharibu ile community yake tu hapo mneti. Sasa sisi tunashindwa, lakini pia ukiwaambia wasikiangi.
Unini kwanza, kama kuna watu hawezi sikia ni hawa wasee wa AI. Hawezi sikia hata kidogo. Sasa wewe
Haya, nataka uguzie politicians wenye wanaunda posters na AI.
tuendelee tu. Kwanza sasa politician sasa kwanza ni wengi sasa, kama ukiona nini, mostly watu wanaunda nini na AI ni wa nini, walinda mwananchi mostly.
Wako?
Una nini, unapata ground imejaa mbaya sana.
Imejaa full.
Ukienda kuangalia ni AI. Sasa si ukue tu mnatural usaidike. Kama tunafungua paybill usaidike tu polepole. Si ukitengeneza hiyo crowd alafu mimi next nikuje event yako nipate na watu watatu wawili,
Uko na watu wawili, watu wako wa media pekee, bloggers
uko na media na ile nini na wale wengine wenye wako nyuma, sasa tutasaidika aje?
na bloggers wako. Hiyo ndio sasa disadvantage yenye mimi naona. Sasa tumefika hapo kwa disadvantages za AI. Tuongelee hiyo disadvantages.
AI inakuua bwana.
Disadvantages zenye wewe umeona.
AI kitu kwanza ya kwanza, AI inaua brand yako. Umeona? Mimi nikiona umepost kuna do hapo hivyo, alafu nakuja na kuona, nakuja hapa area na kuona uko tu hivyo. Unajua hata unaweza kuwa na ngori na msee akatae kukusaidia. Wale wasee wa nini hawaelewi AI.
Wanajua tu wako na life fit.
Wanajua tu ah, life iko hapa fiti. Na mostly ukienda uone comment section ya hao watu, hakuna mtu anasema ni AI. Wale watu wameshika wanajua tu ni real.
Yeah, ni real.
So hata ukienda useme "Wallahi niko na ngori, niko hospitali hapa nataka kukula," unajua sasa huwezi saidika.
Ni talking of AI, tuguze Major Windows. Sijui kama tumeiongelea.
Major Windows
Wame release kama video mbili tatu za AI, of which kwao ziko sawa, they can monetize with it.
yeah, na AI.
But sasa sisi tunataka naturality ya ile doba. Kama ni ile Diana ilifanywa na AI, tunataka ile tuone yenyewe huyu ni Diana ako Webuye, ile surrounding tu ya Webuye. But ama jamaa wameenda extend, sasa wameamua ku invest kwa AI. What do you think about it?
Unajua Major Windows watu walikuwa wamenini, wame make fame. Na Major Windows ni one of the competitors tulikuwa tuna have. So hata saa hii ukiniambia Major Windows, yani ni kama tu siwezi kuambia ni mtu unaweza nini, unaweza sema watu unaweza sema una look up on ule msanii wa chini wenye Major Windows sasa walikuwa wanaangalia, wanasema Major Windows hapo juu, nilikuwa nataka kuwa kama Major Windows. Unajua washaharibu ile brand, kitu ya kwanza. Alafu walikuwa tu wasee wafiki wana record video, wanarekodiwa video na Solo King. Tunaweza sema maybe vile walitoka kwa Solo
Things zilienda mrama.
things zilizunguka hivyo. Unapata msee bana AI kwanza unaenda aje AI inakuja ati nakushutia video, haiwezi make sense. Hiyo ndio
Unatake ile time unaielezea, alafu sasa yeye inakufanyia kazi.
hizo ndio vitu zinafanya Akina Major Windows wamerudi chini. Na sijui kama watarise tena. Hivyo ndo.
Ah, with the time wanaweza rise, hatuwezi jua.
Haiwezi, ni ngumu. Juu sasa wewe umefocus na AI na itakuwa ngori. Ukienda kushutiwa video utaona, "Ai, hii video iko best kama ya AI." Unasema heri nifanye nini? Heri nifanye na AI. Na hisi hivyo ndo watakuwa wame
Ona vile AI imeleta uzembe fulani tu kwa industry.
Kwanza mbaya sana.
Kuna wasee wana release madoba, hits zinapigwa na AI.
Kuna madoba mingi sana, msee anakuja anasema.
For instance, kuna jamaa alitoa doba fulani ya politics na aliitoa na AI na mpaka saa yake akanyamaza. Sasa nikashangaa, how do you, unajua mtu anataka kuclaim pesa kwa huyu politician na yeye ameenda ametafuta tu doba kwa AI akamuundia doba fiti. Wewe bila akili yako, hiyo doba ina sound South Africa. Unajua AI pia inakuwa iko na ile flavor ya South Africa. Sasa unapata msee doba ina sound South African, anataka kuclaim pesa kwa ma politicians, anasema mimi ndio nilipa mtu fulani kanifanyie project.
Unajua hata hiyo song niliisikiza. Hiyo melody tu yake ni ya South Africa. Alafu unajua pia unajishuku. Politician pia ni mtu tu anasikiza pia anaelewa. Kama hata song yake nini jina yake mwenyewe upronounce vizuri.
Eh, huyu si huyu haelewi.
Si unaona tu huyu, Na ni mtu na anatoka mtaa. Anakaa yani ni mtu anajua politician vizuri. But sasa kupronounce tu hiyo jina yake ni ngori. Hapo ndio shida inakuja.
Wasanii wa sanaa na nini. Talking of wasanii na sanaa, acha tu take hii break tuongelee something, niwapatie magoodies manze. Kama wewe ni chali hapo nje manze, acha tu take hii break tusikize something about Ben Classic.
Yo machaji na manyonye manze, hope mnaenjoy show man. Acha tu take hii break nikwambie about something good. We ni chali, we ni sis, we ni madhe, we ni fadhe, na unasaka kinyozi na offer quality services at a cheaper price, then worry less. Ben Classic kinyozi ina offer all that. Tuko located Chimoi Market opposite Boston Hospital. Hiyo barabara inaenda, hiyo rough road inapita hapo inaenda Mary Immaculate, inaenda side za mochari, inaenda Catholic Parish, ndio utafika pale Boston before few meters from the market utacheki hii sign hapo hivyo Ben Classic opposite Boston Hospital. Unaingia ndani, unacheki vile iko well lay out, unaulizia tu service yoyote wewe unadai hapo hivyo unapata at an affordable price manze. Machaji na manyonyo manze, hii ndio place inafaa tukae, hii ndio place tunang'aria sasa. Ben Classic Kinyozi, a place to be. Acha tuendelee na show, najua inakubamba.
Now you have it manze, tuko hapa tunaongelea advantages na disadvantages za AI na tumecheki so far, tumecover, tumeongelea Major Windows wana misuse AI, wanaitumia, wana mistreat hiyo AI. Tumeongelea wasanii wote wa AI kina MKY sasa wana invest kwa AI. Sasa tunataka tuulize guest sasa, ona feel hii nini inafaa itumiwe aje? AI inafaa itumiwe aje?
AI ni ya kunini kujua more. Like unasema kama kuna AI ni unauliza maswali inasema inakujibu design unataka. Ndio hiyo hivyo ndio design AI inafaa itumike. Si produce nini songs. Songs hata ukae aje uende AI ama hata video itajulikana tu. Wewe mwenyewe ndio unaona tu hii kitu ni best. Lakini wale watu wenye wako huko kando wanajua hii walai ni ya AI.
Okay. AI huwa feel inaua naturality kabisa ya msanii.
Mbaya sana. Tena sana.
So far hata wewe hujui Calvin Jackson hata anafanya nini kwa industry.
Mi hata siwezi jua, mimi ni for the first time nilimjua alikuwa comedian. So saa hii ni mwanajeshi. Saa hii amepiga AI hapo na mademu kwa bed, anavuka nyoka, anakula breakfast hapo na sasa huwezi jua Kelvin Jackson saa hii anafanya nini. Hizo ndio vitu za AI inaua.
Swali langu la mwisho kabla tumalize. Do you feel iko misused?
Mbaya.
Ni wasee wagani wana misuse?
Mostly wamekuja wasanii.
Unajua kuna comedian, kuna na nimeona mpaka politician pia wameinvest sana.
Bado ni wasanii tu.
Kuna wase wanadanganya politicians ati tunakuundia nini safi, poster safi, na wanachukua, wanaenda wana type ChatGPT, "Nifanyie this and this," inawapatia nini. Sasa ukiona huu politician akienda kwa event, umuone na mwenye uliona kwa poster, two different things. Hawafanani.
So mostly watu wanatumia AI. Nini, talking of AI, kuna huyu jamaa anatoka nini, Webuye, anaitwa nini, Shaft Lu. Ametumia AI, ametumia AI, ametumia AI. Sasa amezima. Unamuona anywhere.
Hadi nilishangaa alienda akapotea.
Yeah. AI buda utafanya ufanye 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 ufanye
Na unaachana nayo.
Unachoka. Ukiwa tu na content zako tu origin, utaendelea nayo tu, utafanya vitu fiti, utafanya kila everything. Lakini sasa AI imekuja imewaua. Sijui sasa wasanii sijui tutafanya aje. I don't know.
Okay. Peana advice yako kwa wasanii wangu wa AI. Msiguze hao. Patia advice, niwapatie advice, tupeane handles, tufunge hii podcast.
Anyone mwenye unatumia AI, walai AI haiwezi kusaidia. AI itakuzungusha hivyo, itakuzungusha na unabaki umetulia. Hakuna kitu AI itakusaidia. Wewe piga content yako natural. Kama ni studio, enda studio. Meja Windows, shoot video vile vile mlikuwa mna shoot, utasaidika mahali penye uko.
Mimi kitu naweza ambia upcoming artist, wacha kuogopa bana kujituma, wacha kuogopa majukumu, wacha kuogopa effort. Usirahisishe kazi ati ni shoot nikiwa kwa mtoni, tafuta mtoni enda hapo. Ni shoot nikiwa beach, tafuta beach enda hapo. Kelvin Jackson, Brownie, Brown Trouser, MK Wise. Jaribu mjitume. Major Windows. Jaribu tu kama ikuwa hata ikuwe ngumu aje. Unda basi lyrics ya video, wachana na kuweka video kama ni ngumu. Hiyo ndio kitu mimi naweza waambia bana. Peana handles.
JJ Afrique everywhere, Chimoi Family on YouTube.
Tony B Skits everywhere kama kawaida, Chimoi Family on YouTube manze. Tutafute hapo hivyo tupige support, na kama me like hii video usikose kuweka hapo hivyo bana kale kasabu.
Piga kasabu man.
Iende manze, tuko hapa tunaambiana ukweli. This is the place bana. Sisi tunapiga tu story zetu polepole, tukiweka mneto wasee wabambike. Mwenye tajenga ije, Tukiunda view tisa zikuwe zetu Kama kawaida manze, we are out.
Jenge. Tisa. Na.